Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi amefungua mkutano wa mwaka wa kimataifa wa mtandao wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na waandishi wa habari ameyasema haya.
Hapa Dar es Salaam kuna mkutano mkubwa wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa maana ya NGOs zimeweza kuungana kwa pamoja ili kuweza kupambana na magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Magonjwa haya ni kama mabusha, matende, kichocho, ugonjwa wa vikope kwenye macho kwa maana ya trakoma, na jitihada kubwa imeendelea kufanyika. Kipekee sisi kama Tanzania tumeweza kukubali kuwa wenyeji kwa mara ya kwanza, na hii ni heshima kubwa kwetu, na niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais salamu zake ni kuwakaribisha wageni wote kutoka nchi 53 ambao wanafanya jitihada hizi za kuona kwamba wanapambana na magonjwa ambayo hayakuwa yakipewa kipaumbele. Lakini kwa Tanzania tunaipongeza Wizara ya Afya, na niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, yuko kwenye majukumu mengine nje ya nchi. Kwa hiyo nimeweza kuja kumwakilisha kwa sababu magonjwa haya yana uhusiano moja kwa moja na uwepo wa maji safi na salama, lakini vile vile shughuli nzima ya usafi wa mazingira. Kwa nchi ya Tanzania imeweza kufanya vizuri. Katika wilaya 119 tayari madaktari wetu wameweza kufanya kazi kubwa ya kuondosha tatizo la mabusha na matende kwa wilaya 112. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni asilimia kubwa Wizara ya Afya imeweza kupiga hatua kwenye mapambano haya ya magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Lakini vile vile kwa magonjwa ya vikope kwa maana ya trakoma, katika wilaya 68 ambazo zimekuwa zikisumbuliwa sana, tayari wilaya 60 zimeweza kuondoshwa na tatizo hilo, na zimebaki tu wilaya 8 ambazo nyingi zimebaki na tatizo hili kulingana na utamaduni wa maisha wanaoyaishi. Ni maeneo yale ya ufugaji ambayo bado huenda wanalala na mifugo ndani kwenye jengo moja, lakini sisi kama serikali tunaendelea kushirikiana kwa maana ya sisi Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba katika jamii hizi za kifugaji na zenyewe tunaendelea kutoa elimu, lakini kuhakikisha tunawafikishia maji safi na salama ambayo tuna uhakika kwamba ni moja ya nyenzo ya kuhakikisha tunapambana zaidi na magonjwa haya ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele hapo awali.
Kwanza ni washukuru sana hawa wote walio waza hayo mawazo ya kumkumbuka mwanangu. Lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba itakayofaidi ni nchi, kwa sababu kama watapeleka madokta 10 kila mwaka na kwenda nje na kusoma na kurudi kuitumikia Tanzania, hii itakuwa ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo kwa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wangu nataka niwashukuru sana sana kwa jinsi walivyofikiria jambo hilo, na kama mlivyoona sasa wamelipitisha rasmi kwenye mikutano wao.
Kwa majina naitwa Nesia Mahenge, ni mkurugenzi mkazi au country director wa CBM International. Hili shirika ni la kimataifa ambalo tuko nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 50 na kwa nchi za nje tuko zaidi ya miaka 110. Kwa siku hii ya leo tuko hapa Dar es Salaam Hyatt kwenye ufunguzi wa mkutano maalum mkubwa wa NTD NGOs Network ambao umeletwa na network hii ya mashirika ambayo yamejikusanya kutoka nchi 53 duniani ambazo wamekuja karibia watu 400 kwa kufanya mkutano huu kwa mara ya kwanza Tanzania. Na huu mkutano wa hawa mashirika yamejiungana kwa dunia nzima kuweza kuona namna gani wataenda kutatua na kupambana na magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele ambayo ni NTD. Kwa hiyo watakuwa hapa Tanzania hawa wageni 400 kwa siku 3, lakini pia watafanya na mambo ya utalii kidogo, ambapo wataweza kuitembelea nchi yetu Tanzania kuweza kuijua zaidi. Lakini kikubwa katika huu mkutano ni kuzungumzia swala zima la afya. Na kama ambavyo mmeona, tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa baraka zote kufanya huu mkutano ndani ya Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweza kutuma viongozi wa serikali pia kuja kutufungulia huu mkutano kwa niaba yake. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya ambaye pia kupitia hii NTD wanaendelea kupambana sana kwa Tanzania, na Tumesikia kuna jitihada kubwa nzuri Tanzania kwenye hili eneo. Kwa tunashukuru kupitia hawa wageni tutaenda kujifunza vitu vingi kutoka nchi mbalimbali, namna ambavyo wanapambana na huu ugonjwa wa NTD na namna gani tuongeze ushirikiano na investment kwenye hili eneo kwa dunia nzima na kwa Tanzania. Asante sana. Lakini pia la kuongeza kwa siku hii ya leo, tumekuwa pia na Mheshimiwa Malecela kama sehemu ya kumuenzi marehemu Dr. Mwele Malecela, kwa kuwa yeye alikuwa ni champion mkubwa sana Tanzania na duniani kote kupitia shirika WHO. Kwa wamezindua program maalum ya Mwele Malecela Mentorship Program ambayo itakuwa inapeleka wanawake 10 ndani ya Afrika wanachaguliwa kwa ajili ya kufanyiwa NTD mentorship kwenye hilo eneo. Asante sana.
Labda baada ya siku 3 nini kinatarajiwa kutoka
Baada ya siku 3, mashirika haya yanategemea kwamba baada ya hapo tutakuwa na plan of action ambayo wataenda kuangalia kila nchi namna gani ya kutekeleza jitihada hizi za kutokomeza magonjwa ya NTD.
Many countries around the world have eliminated at least one neglected tropical disease, which is a huge achievement, but there's still a lot of work to be done. We have what is called a 2030 WHO NTD roadmap that has set out very ambitious targets for all endemic countries. Some countries have made significant advancements in eliminating many diseases, but there are still many countries where we're just setting up national programs for disease elimination. So the goal of bringing people together from different countries in these kinds of conferences is that countries that have very mature programs, like in Tanzania, can teach and inform countries with younger programs so they learn from Tanzania's successes and challenges. So I think we have about 6 years left, or 4, 5.5 years left to achieve the targets of the NTD roadmap in 2030. We've done a lot of work together. There's still more work to be done. And we really use this opportunity to appeal to institutional donors, to donor governments, to philanthropic foundations, and to national governments to make the investments in NTDs. Eliminating NTDs will allow countries to advance their sustainable development goals. As you all know, we're having the UN General Assembly in New York as we speak this week. And these very topics are also being discussed in New York this week. So NTDs are really an indicator of the success of the health system. If you eliminate NTDs, you know for a fact that the country has very strong grassroots level health systems. So that's what we really hope to achieve here.